Ni muda wa kupeana update mtu wangu, na kusii tu kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili ambayo yanaendelea hivi sasa, na muda wowote dirisha la usajili litafungwa. Taarifa ambazo bado tupo nazo ambazo tunaendelea kukuhabarisha wewe ambaye unatufuatilia kila siku kupitia channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Na wewe mwana michezo ambaye hujasubscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya, gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani ambazo sisi tunakuwekea humu ndani kila siku. Kisha subscribe channel hii, kiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. E bana, leo tumekuletea taarifa hii kutoka ndani ya klabu ya Simba. Simba wapo katika mkakati wa kuachana na kiungo wao Mohamed Bajaber ambaye wamemsajili kutoka Police FC ya nchini Kenya kutokana na kile ambacho ameshindwa kuonyesha ubora kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yanamkabili. Hivyo nafasi ya Mohamed Bajaber itachukuliwa na Ino Jospin Loemba ambaye ametambulishwa siku za hivi karibuni. Hivyo Simba wapo katika makubaliano au wapo katika mchakato wa kuachana na Starboy Mohamed Bajaber ndani ya klabu hiyo kutokana na kuwa na majeraha na kushindwa kabisa kurejea katika ule ubora ambao Simba walimuona kutoka Police FC ya nchini Kenya. Hivyo nafasi ya Mohamed Bajaber basi ataichukua Ino Jospin Loemba ambaye ni raia wa Congo Brazzaville, ametokea kunako klabu ya Sportif Colombo ya nchini Kameruni. Basi miongoni mwa usajili ambao Simba wanakwenda kumtambulisha ama kuachana na Mohamed Bajaber kutokana na kile ambacho kinachodaiwa kwamba ameshindwa kurejea kwenye fomu yake. Lakini nafasi ziko mbili kati ya Mohamed Bajaber pamoja na Maema, mmoja wapo basi atampisha Loemba ambaye tayari ameshasajiliwa na tayari ameshatambulishwa ndani ya mabingwa hao wa klabu ya Simba. Ni hao tu mtu wangu, cha kufanya kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za kimichezo ambazo sisi tunadondosha humu ndani kila siku. Cha kufanya tu ni kugusa neno subscribe. Usha subscribe channel hii mtu wangu, kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel yako hii, na kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tunakuletea taarifa hii hapa kwamba Mohamed Bajaber ataondoka ndani ya klabu Simba, wako katika mchakato wa kuachana na Starboy Mohamed Bajaber ndani ya klabu hiyo katika dirisha hili dogo la usajili ili waweze kumpa nafasi ili nafasi yake ichukuliwe na Ino Jospin Loemba ambaye ametambulishwa siku za hivi karibuni ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hao tu mtu wangu, na kusii tu kama hujasubscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Sisi kwa sasa tunadili na zile taarifa tu za usajili ambazo sisi tunazidondosha humu ndani, na wewe ambaye unatufuatilia basi unakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili. Hivyo leo taarifa ambayo tumekuletea ni kuhusu Mohamed Bajaber Starboy kwamba Simba wapo mbioni kuachana na Kuachana na BAJABER katika dirisha hili dogo la usajili kutokana na kushindwa kuonyesha ubora na kuandamwa na majeraha. Hivyo nafasi yake inachukuliwa na Ino Jospin Loemba ambaye ameshatambulishwa tayari ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Ni hao tu mtu wangu, cha kufanya gusa tu neno subscribe, ukisha subscribe channel hii bana, kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote, hususani masuala ya usajili ambayo yanaendelea hivi sasa. Kumbuka dirisha dogo la usajili linafungwa usiku wa kuamkia kileo, hivyo taarifa ni nyingi. Ili usipitwe na taarifa hizo, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Simba bado wanasajili na watatambulisha muda wowote nyota wao wengine ambao wanaendelea kuwasajili, lakini kwa upande wa Yanga wao wamemaliza mpaka dirisha kubwa la usajili. Kwa upande wa Simba bado, na kuna baadhi ya nyota ambao pia bado hawajaagwa. Taarifa hizo pia utazipata hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, wa mastaa ambao wataagwa na mastaa wengine ambao watatambulishwa muda wowote kuanzia hivi sasa. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa kwamba BAJABER huenda akaachwa ndani ya klabu ya Simba na nafasi yake ikachukuliwa na Ino Jospin Loemba ambaye ametambulishwa ndani ya klabu hiyo kutokana na majeraha ambayo yanamwandama Mohamed BAJABER, au unaweza kumuita Star Boy kutoka Police FC ya nchini Kenya.